Wahubiri vijana, walimu vijana, wachungaji vijana, wainjilisti vijana, mitume vijana, asilimia kubwa, kwa sehemu kubwa, wao ndio uliharibu kanisa la Kristo kwa mafundisho au kwa mahubiri ambayo hayana msingi imara wa Kristo Yesu. Na ninataka nikuonyeshe moja kati ya mchungaji kijana ambaye anafahamika sana na ana jina kubwa sana na ana followers wengi sana katika nchi hii ya Tanzania, na watu wengi wanamwamini na wengi wanamfuata. Moja kati ya mafundisho yake au moja kati ya mahubiri yake akiongelea kuhusu mavazi, naye akakemea na kusema wachungaji ambao mnawazuia waumini wenu au washirika wenu wasije kanisani wamevaa vimini, wamevaa suruale, ninyi ni wazinzi, ninyi ni wazinzi na mna tamaa ya uzinzi. Sasa nataka tuchambue mada hii kwa undani zaidi, alafu na wewe mtu wa Mungu utachagua position yako, wapi utasimama. Je, utachagua umfuate yeye na mafundisho yake, uende kanisani na mini sketi yako hiyo hiyo na wanawake uende kanisani umevaa suruali lako likei limevimba linaonekana hapa, uende kanisani na vazi ambalo unachagua wewe mwenyewe kulivaa. So utapata baada ya hapo, ninaamini kabisa utapata kujua na Roho Mtakatifu atasema na wewe. Kumbuka hili kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo, walimu wa uongo, wainjilisti wa uongo, walimu wa uongo ambao kazi yao watakuja na mafundisho potofu na lengo lao ni kuchanganya na kulipotosha kanisa la Yesu Kristo, kanisa la Yesu Kristo.
Mimi nitawaambia kitu. Kama mchungaji wako, maana mchungaji wetu Mkuyuni asumbuliwi na hayo mambo. Ndio maana hajawahi kuaddress hiyo issue. Mchungaji wako yeye ndo anasumbuliwa na zinaa. Na anasumbuliwa na zinaa kwa sababu na mimi najiuliza swali.
Kizazi cha zinaa. Kizazi cha zinaa.
Naomba nikwambie hivi, wewe unayenitazama hapa, kama una shida ya kuja kanisani na unaona watu wanakukemea sana mavazi, njoo kanisani kwetu, unaruhusiwa. Mimi nimeruhusu.
Kizazi cha zinaa. Kizazi cha zinaa.
Kanisa la sasa halitaki uadilifu, linataka uhuru. Linataka uhuru. Nimewahi kuhubiri kanisa hapa Dar es Salaam, nimeshawahi kuhubiri huku nyuma kama makanisa matatu, na hubiri huku naona nguo ya ndani ya mwanamke. Yaani mwanamke anakuja na sketi yake fupi, anakaa hivi. Tena anakaa kiti cha mbele, mwingine anachukua handkerchief anaweka hivi. Kama ulikuwa unajua inahitaji support, kwa nini ulivaa? Mwingine anangeka anaweka mkoba hapa. Mwingine amekaa kiti cha mbele, anaanza kuongea na mwenzie kabana miguu hivi, anapotaka kuongea na wanyuma hivi, miguu inafunguka. Mimi nianze kupata tabu ya kukwepesha macho sababu ya mjinga mmoja halikana. Ngoja mimi niwaambie watu wa Mungu, kwa nini tunavaa nguo? Tunavaa nguo namba moja ili kusitiri miili yetu. Namba mbili, tunavaa nguo sababu ya wengine. Ndio maana ukiwa chumbani kwako unaweza ukabaki hivi hivi na hakuna mtu anayekusumbua. Lakini huwezi ukatoka hivi hivi unaenda Kariakoo. No, lazima uvae. Au na uwezo ukaja na uhuru hapo unasema kwamba wewe ulichokipenda ndio kanisa ulichokipenda. Hapana, kuna nguo yako inaweza ikawa sababisho la sisi kutoka katika uwepo wa Mungu. Nyumba ya Mungu sio disco, sio kasino. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya watu walioelimika, wenye nidhamu, wenye kujua kuvaa, wenye kujua kumwabudu Mungu, wenye maneno machache, wenye uadilifu, wenye ukweli.
Mimi nitawaambia kitu. Kama mchungaji wako, maana mchungaji wetu Mkuyuni asumbuliwi na hayo mambo. Ndio maana hajawahi kuaddress hiyo issue. Mchungaji wako yeye ndo anasumbuliwa na zinaa. Na anasumbuliwa na zinaa kwa sababu na mimi najiuliza swali.
Kizazi cha zinaa. Kizazi cha zinaa.
Moja ya kitu ambacho kimeondolea kanisa hili heshima ni watu kusali uchi. Aja. Sasa mtu amevaa kachujio ka pombe alafu anakwenda kanisani. Simaona zile skin tight.
Yaani ni sawa na kachujio ka pombe kameshika mwili, akiwa ndani unafikiri yuko hivyo hivyo, hata akiwa na kovu kwenye makalio mnaliona tu kovu. Sasa huyu mtu gani? Ni nguo hiyo ya kwenda kanisani? Zilizokuwa nguo za ndani leo watu wanatoka nazo nje. Waacheni watoke nazo wasioamini, sio wa kanisani. Wachungaji na waomba, hivi raha gani kunaangalia uchi wa watoto wako? Yaani wanakuja nusu uchi, wengine anavaa akikaa tu tayari, na akijisahau hapa kinabanduka hivi, anachukua kitambaa anakuwa anafunika uchi. Sasa uchafu huu, na hilo ndio limesababisha zinaa imejaa ndani ya kanisa, kwa sababu mwanamume anavutwa kwa kuona na mwanamke anavutwa kwa kuguswa. Kwa hiyo kadri unavyoendelea, baadaye ulikuwa unaangalia unafanya hivi, baadaye unaanza kutoa macho, ndio hivyo unaondoka.